Tuelekea katika medani za kimataifa ambapo mmiliki wa hisa nyingi zaidi ndani ya timu ya Arsenal Stan Kroenke amesema hisa zake ndani ya timu hiyo sio na wala hawajawahi kufikiria kuziuza. Kauli ya Kroenke inakuja siku chache baada ya bilionea wa Russia aliyezaliwa nchini Azerbaijan Alisher Usmanov kuwasilisha ombi la pauni bilioni 1 kuinunua Arsenal kutoka kwa mmiliki huyo wa sasa Bwana Stan Kroenke. Hii ni kauli ya kwanza kutolewa na mabosi wa Arsenal siku moja baada ya washika bunduki hao wa jiji la London kushindwa kufuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu ujao kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20 kupita. Kroenke anamiliki asilimia 67 ya hisa zote katika klabu ya Arsenal, huku Usmanov yeye akimiliki asilimia 30 pekee, lakini pia sio miongoni mwa wajumbe wa bodi wala hana maamuzi ndani ya timu hiyo, tofauti na ilivyo kwa Kroenke ambaye yeye ni mjumbe wa bodi na pia na maamuzi katika klabu ya Arsenal. Mwezi Aprili, Usmanov alikaririwa akisema Kroenke ni lazima abebe lawama zote kwa Arsenal kushindwa kufanya vizuri ndani ya uwanja, na kauli ya leo ya Kroenke haijaweka wazi mustakabali wa kocha kikosi hicho Mfaransa Arsene Wenger ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu. Arsenal waliomaliza katika nafasi ya tano Jumamosi wiki hii wanacheza na mabingwa wa ligi kuu ya England Chelsea katika fainali ya kombe la FA, na mzee Wenger anasema huenda hatima yake ikajulikana mara baada ya mchezo huo. Tuhitimishe na ligi ya kulipwa ya mpira wa kikapu nchini Marekani ya NBA, ambapo michezo ya fainali kwa kanda zote mbili, magharibi na mashariki, inazidi kupamba moto, na alfajiri ya leo Boston Celtics wameshinda mchezo wao wa kwanza baada ya kuilaza Cleveland Cavaliers nyumbani Quicken Loans Arena mjini Cleveland, Ohio kwa alama 111 kwa 108 na hivyo kufanya matokeo kuwa 2-1, Cleveland wakiongoza. Huu ulikuwa mchezo wa tatu kati ya saba inatakiwa kuchezwa, na katika michezo miwili iliyopita Celtics walipoteza yote, na ushindi wa leo unaweka hai matumaini yao ya kutinga fainali ya NBA kwa msimu huu, huku ikiwa imesalia michezo minne pekee kukamilisha michezo saba inayotakiwa kuchezwa. Licha ya Kevin Love na Kyrie Irving kuifungia Cleveland Cavaliers alama 57 wao wawili, Marcus Smart ndiye alikuwa shujaa wa Boston Celtics katika mchezo wa leo baada ya kufunga alama 27 huku akicheza mipira iliyorudi uwanjani, yani rebounds 5 na kutoa pasi za mwisho saba zilizoizamisha Cleveland Cavaliers.
That's Stevens. Get it oh, that's beautiful. There's left to three. Matchup, you have to stay ready. Open shot for Smart. Yes. That's the Thomas. Goes for the three with his injury. Manufacturing points as Kevin Love.
Naam, alfajiri ya kuamkia kesho pale AT&T Center mjini San Antonio, huenda Golden State Warriors ikatinga fainali endapo itaibuka na ushindi mbele ya San Antonio Spurs, kwani katika michezo mitatu iliyopita Warriors wameshinda yote. Ushindi kwa Warriors hapo alfajiri ya kesho utakuwa wa nne na kuhitimisha safari ya michezo saba inayotakiwa kuchezwa, hivyo ni lazima kwa San Antonio Spurs kushinda ikiwezekana michezo yote minne iliyosalia ili kutinga katika hatua ya fainali ya NBA kwa kanda ya magharibi. Naam, nahitimisha habari za michezo na burudani, lakini naambiwa kwamba kocha wa Sunderland David Moyes amejiuzulu baada ya Sunderland kushuka daraja katika miaka 10 ambayo amekuwa akipambana katika ule mstari wa kushuka daraja, na hatimaye mwaka huu tunasema roho ya paka ilitoka, na hivyo David Moyes.